Wakati tetesi za usajili zikiendelea kupamba moto na klabu ya Azam FC tayari imeshakamilisha usajili wa wachezaji wanne. Sasa kwa upande wa Simba na Yanga ama tunaweza kuwaita magiants hawa wa soka la Tanzania, kwa upande wa bwana tayari wameshaanza kuingiza majina mapya ya wachezaji wa kigeni pamoja na wachezaji wazawa. Simba na Yanga wote wanataka huduma ya Yusuf Kagoma kutoka Singida Fountain Gate, ila walioenda mbele zaidi ni Yanga ambao waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake, na Yusuf Kagoma alipelekewa ofa na viongozi wa Yanga, lakini pia alikubaliana na ofa hiyo na wakaanza kufanya mazungumzo. Baada ya mazungumzo kukamilika, Kagoma akapeleka taarifa hizo kuelekea uongozi wa Singida Fountain Gate. Singida walipokea pesa kiasi cha shilingi milioni 30 za Kitanzania kwa ajili ya ada ya usajili ya mchezaji Yusuf Kagoma, na kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini ule mkataba wa awali na klabu ya Young Africans, tunaita pre-contract. Ila sasa baadaye Simba wakaenda tena kwa Kagoma na waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga, ambao wao Simba walifika shilingi milioni 50 na mchezaji akaahidiwa dau nono kuliko lile ambalo aliahidiwa na Yanga. Singida kwa weledi mkubwa sana waliwasihi Simba kuwa Kagoma tayari amesha saini mkataba wa awali na Young Africans na tayari Singida walikwisha pokea pesa ya Yanga. Lakini pia mchezaji mwenyewe baada ya kuulizwa na Simba alionekana kama anashawishika na ofa ya Simba pamoja na mshahara ambao atapewa na klabu ya Simba, lakini shida inakuja kwamba tayari amesha saini na klabu ya Young Africans. Kilichopo kwa sasa ni Kagoma mwenyewe kuongea na Young Africans, kama inawezekana awarudishie ile milioni 30 ambayo alishaipokea na aipokee milioni 50 ya Simba ili aweze kwenda Simba. Kwa hiyo sasa hapa ni busara tunaweza kusema ambayo inahitajika kwamba kama Yanga watakubali kurejeshewa pesa zao, alafu mchezaji aweze kwenda upande wa pili, yani Simba Sports Club, ambapo kidogo mazingira yanaweza kuwa magumu hapa, ila kila kitu kipo kwa mchezaji mwenyewe, yeye kukaa na chini na uongozi wa Young Africans aangalie kama ataboreshewa ofa kama hii ambayo anaipata Simba, basi huenda akakubali. Lakini tetesi ziko hivyo kwamba Yusuf Kagoma alishapokea milioni 30 za Young Africans na Simba wakaenda na milioni 50, kitu ambacho kimemchanganya mchezaji kwamba amepata ofa nzuri kutoka Simba na anapata mshahara mzuri pia kutoka Simba, lakini alisha saini mkataba wa awali na klabu ya Yanga.